Ya kustawi mazao.
Mwenyekiti wa kijiji, hii hela inayoletwa hapa ni hela ya umma. Sawa mzee? Nchi hii ina watu milioni 60. Lakini hela imeletwa kijiji gani? Kijiji cha Membe. Sasa nataka nikuulize, hao watu waliotoka 50 na kitu hapa wenyewe watagaiwa mashamba tutakapomaliza ujenzi. Sijui tumeelewana? Na kama wako hapa wanisikie. Umenielewa? Sitaki vurugu.
Kwa utaratibu tutakaoupanga,
Sitaki siasa kwenye hili. Umenielewa? Lakini la pili, tunaenda kujenga jumla ya ekari kama 8,000. Lakini wapo wananchi humu wachache wanalimalima humu. Kwa hiyo waorodheshwe. Si unawafahamu? Si ndio? Waorodheshwe ili tuje tujue tunawagawia namna gani na kiasi gani. Sijui tumeelewana? Kwa sababu hii ni sehemu ya block farm system. Mmenielewa? Lakini na ehe, kwa sababu kama wako watu tukiwagawia eka tano tano, sawa?
sababu hata vijana tunaleta
Kama watu hao mmewaondoa hapa ni 60, mara tano ni eka 100 hizi, maana yake kila mtu atakuwa na eka zake ngapi? 5. Sijui tumeelewana? La pili, kama tuna wananchi wachache wanalimalima humu, sababu ile eneo jingine lote ni mapori, si ndio? Kwa hiyo hao wachache waorodheshwe. Upeleke leo ni juma ngapi? Kufika Jumatatu listi ya hao watu iende kwa mkurugenzi. Na msiingize watu hewa. Mnanielewa? Lakini mtendaji yupo,
Afisa kilimo, mtendaji, inabidi wahakiki kila mtu na ekari alizosafisha ambazo analima, kama tulivyofanya hapa, mwingine ana mbili, mwingine ana moja, mwingine ana saba.
afisa kilimo, yes. Mmenielewa? Lakini database hiyo ili tuje tuwapange baada ya kujenga nini miundombinu ya skimu, sawa?
Kwa hiyo anakuwa na database na idadi ya eka
Lakini mkae mkijua sintawaruhusu muuze. Mnanielewa? Lakini yani haya mambo yenu kwamba serikali inajenga alafu wewe unauza unaniuzia mimi niko Dar es Salaam, hiyo biashara haipo. Sawa? Unanielewa? Lakini tunataka nyinyi mlime, nyinyi na familia zenu. Sawa? Linalobaki maana yake tunaliallocate kwa ajili ya youth. Sawa? Na nikushauri mkurugenzi, simesha mchukue demarcation yote
iko tight
tayari iko kwenye title, si ndio?
na title tayari.
Yes. Kwa hiyo mwanze kutengeneza, mkae na watu wa tume kwa ajili ya kutengeneza layout design ili tujue tutawapangaje watu ili watu waweze kulima mwaka mzima.
leo.
Sawa? Ni jukumu lenu na kijiji kulinda. Bwawa likiisha lazima mshiriki kama kijiji kupanda miti kuzunguka nini bwawa ili kuliprotect. Na hii milima yote ituache kuchoma. Sawa? Kwa sababu hii milima ndio inatusaidia kuhifadhi bwawa, italinda bwawa. Sijui tumeelewana eh? Kwa sababu mkifyeka kote maudongo yatafanya nini? Yatajaa kwenye nini? Kwenye bwawa. Sawa ndugu yangu eh?
Labda niseme Mheshimiwa Waziri ni kwamba kampuni ya Nakuroi Investment wameanza hii kazi, hatujawapa advance. Tulivyosema waingie site, wameingia site, na yote ambayo waliahidi kuyafanya wameyafanya kama ambavyo mkuu wa wilaya anaelekeza hapa. Kwa hiyo mimi nadhani ni kweli ni best contractor na tutamsupport kufanya kazi zake.
Na mimi nataka tu ni fedha hizi zinazotoka Wizara ya Fedha 15% advance payment, kama zitatoka zote okay, wape wote. Lakini kama hazitotoka zote leo, zinazotoka anza kumpa mkandarasi aliyoko site na ambaye ameanza kufanya kazi.
Sawa sawa.
Sijui tumeelewana eh? That should be the style, kwa sababu kama mwingine hajaingia site mpaka sasa then is another problem.
Sawa sawa.
Sawa? Otherwise me brother sina problem. Na washukuruni, kimbizana na masika mzee. Si ndio?
Mheshimiwa Waziri, mbali na eneo ambalo naliona hapa, pia tayari tumekwisha safisha eneo la spillway kule mita kama 700 kuanzia hapa kwa barabara ile ambayo ameitengeneza mkandarasi. Kwa hiyo kuna eneo kubwa la mita zaidi ya 300 lenye upana wa mita kama 150 liko vizuri na liko tayari kwa ajili ya kuweza kuchimbwa kama hivi na kuweza kuweka structure ambazo zinaweza zikasupport. Yeah.
Kwa mimi nataka niseme kitu kimoja, na mimi nitumie Mheshimiwa DC na mkurugenzi. One thing, mimi nawashukuruni halmashauri ya Chamwino for the support. Mheshimiwa Rais anataka miradi ya block farm. Anataka miradi ambayo itaajiri vijana wengi kwenye agricultural sector. Pilot project tunayofanya kama nchi ni wilaya ya Chamwino na wilaya ya Chunya. Sawa? Hapa tuna ekari pale 600, Hizi 8,000 inakuwa 8,000 mia ngapi? Tuna 11,000 wapi?
Kule Nyambaka.
Ehe. Na tuna ekari kama 3,000 Bahi elfu ngapi?
40 Bahi ni 60.
Bai 3,000.
Ni 3,000.
3,000, sawa? Kwa hiyo Chunya tuna ekari 73,000, hatujaanza kusafisha bado, sawa? Lakini tutaanza kusafisha hivi hivi karibuni. Matokeo ya hii miradi ndio itatujengea sisi uhalali wa kuomba more funding kwa ajili ya kudevelop miradi ya namna hii. Sijui tumeelewana jamani? Na hii itatusaidia vile vile kubuild our case kwamba njia ya mkulima mmoja ana nusu eka hapa analima kitunguu, mwingine analima nyanya au kitunguu kingine kilomita 2, itakuwa ni shida. Block farm is the way to go. Sijui tumeelewana ndugu zangu? Na block farm ambayo at least minimum 5 to 10 acre ndio mkulima alime ili awe na economies of scale kuliko haya mambo ya kugawana umaskini, yani kwamba wakulima wadogo wanastahili nusu eka nusu eka. Hatutaki kugawana nini? Umaskini. I'm happy with your performance, na mimi nawaombeni tusimamie yale tunayokubaliana, dada yangu Gifty na mkurugenzi. Let's see and let us make hii kitu inatokea. Tupambane, wameshatangaza hizo 8,000 upande wa chini kwa ajili ya kujenga miundombinu ya umwagiliaji. Tupige fence ili eneo na tuhakikishe Irrigation Development Fund baada ya mradi kuanza zinakusanywa ili ziingie kwenye mfuko, tuwe na revolving fund tuweze kujenga miundombinu mingi ya umwagiliaji. Na vyombo vya ulinzi na usalama na DC nikwambie, ukiona mtu yoyote ana mess up, usisubiri waziri. Sawa bana, we deal naye. Umenielewa? Kwa sababu at the end of the day mpaka tusubiriane kwenye protocol za serikali ita take ages. Hii miradi lazima tuitazame, na tutamwomba rais mwaka kesho aje angalau aione hii miradi na kuizindua. Sisi tumeelewana jamani, hiyo ndio target. Kwa hiyo mzazi, mwaka kesho hapa tunamleta nani? Boss. Sawa? Aje aweke jiwe la msingi na kuzindua wakati eka 8,000 zinajengwa na bwawa lio limefanya nini? Limekamilika. Otherwise mimi nawashukuruni sana.
Kwa taarifa zaidi tembelea katika mitandao yetu ya kijamii ya Wizara ya Kilimo, Twitter TZ Agriculture, Instagram wizara_ya_kilimo, YouTube Kilimo TV, TikTok @Wizara ya Kilimo na tovuti ya wizara www.kilimo.go.tz.